Ona picha ubwabwa ile, ubwabwa kama maharage.
Madrasa hii kabla haijafanya shughuli yake ya tarehe 26, ni siku ya Jumamosi mwezi wa 3, walipata maelekezo na maafisa wetu walikutana na viongozi mbalimbali kwa nyakati tofauti wa madrasa hii, na wengine uongozi ulikuja mpaka kule ofisi ya Mufti, wakapewa utaratibu na nidhamu namna gani waendeshe shughuli yao. Lakini kwa masikitiko na bahati mbaya mno kwamba madrasa hii imeona kwamba ifanye inavyoona wao sawa. Sasa kwa mujibu wa kifungu cha 42F cha sheria namba 4 ya mwaka 2021 kuanzishwa ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, kinaeleza kwamba kwa madhumuni ya kufanikisha utekelezaji wa kazi zake, ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar inaweza kufunga au kubadilisha kwa muda matumizi ya jengo la msikiti, madrasa au mahadi pindi pakitokezea uvunjifu wa amani au uvunjifu wa maadili ya Kiislamu. Kwa mujibu wa sheria, ofisi inaweza ikalifunga jengo, ima ikabadilisha matumizi mengine, badala ya kwamba hapa sasa ilikuwa jambo hili, sasa tunabadilisha matumizi. Sasa kwa muktadha huo, kwa hivyo kutokana na ukiukwaji wa maadili uliofanywa kinyume na kwenye shughuli yenu ya tarehe 26 mwezi wa 3 2021 na kupuuza maelekezo muliopewa na kamati ya maadili chini ya ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, hatimaye mumefanya makosa yafuatayo. Lazima muone makosa ambayo mmeyafanya. Kwanza, kuvaa kanzu pamoja na kofia za kapelo, kivazi ambacho ni kinyume na maadili. Hatujapata kuona sisi katika tarehe na historia Zanzibar watu wakafanya shughuli za Kiislamu wakavaa kanzu pamoja na kofia za kapelo. Lakini la pili, uchezaji wa dufu uliokiuka heshima na maadili mpaka kufikia hatua ya baadhi ya wachezaji kuvua nguo hadharani. Maana yake wamevua nguo hadharani na wakamwaga razi, na clips zipo zinaonekana ulimwengu mzima. Lakini jingine la tatu, uchezaji wa dufu mpaka kufikia kumwagiana maji, jambo ambalo linaloondoa heshima na maadili ya madrasa za Kiislamu hapa Zanzibar. Kwa muktadha huo, ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar imeamua yafuatayo. Moja, inalifunga jengo hili la madrasa Safinatu Zanzibar leo tarehe 31 mwezi wa 3. Yaani tukitoka hapa tunatoa vya kwetu vyote na jengo tunalifunga. La kwanza. La pili, madrasa hii tumeifutia usajili. Haiwezi kuwa na madrasa namna hii alafu tukaendelea kwamba imesajiliwa na ofisi ya Mufti. Ili inibidi ipate sifa ya kusajiliwa, wajitayarishe kwa namna nyingine ndio tuje tuwape usajili. Lakini huo waliokuwa nao usajili tumeufuta kuanzia leo. Lakini jambo la tatu, imeusimamisha uongozi wote wa madrasa hii, walimu wake, uongozi na walimu wote wa madrasa hii, na walimu wa madrasa hii na viongozi wa madrasa hii wasijihusishe na madrasa nyingine, kwa sababu inawezekana kufungiwa hapa wakatafuta chochoro kwenda chuo chengine. Sasa huko watakapowapokea nako wanaweza wakapata matatizo ambayo yanaweza yakaepukika mpaka pale ambapo tutakapofahamiana na viongozi wa madrasa hii. Sasa aidha, ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar itafuatilia kwa ukaribu zaidi madrasa yenu na madrasa nyingine ili kudhibiti vitendo vya uharibifu wa maadili ya dini ya Kiislamu hapa Zanzibar. Kwa barua hii, ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar inautaka uongozi wa Madrasa Safinatu Zanzibar kutekeleza maagizo haya mara moja.
Mwingine ana manywele mengi kabisa, namuuliza vipi, sio ndo mali. Sasa nikasema hivi, katika madrasa kama hizi, hawa ndio walimu wa madrasa. Sisi tunapiga kelele kila siku, watoto wetu wanadhalilishwa na baadhi ya walimu wa madrasa.
Kila siku tunapiga makelele, tuna kesi lukuki wa lukuki za baadhi ya walimu wa madrasa wanaowadhalilisha watoto. Hasa katika staili kama ile, unampeleka mtoto wako madrasa kama ile, akidhalilishwa unalia na nani? Kwa hivyo ofisi ya Mufti, mimi nataka nichukue nafasi hii kwanza kuipongeza ofisi ya Mufti kwa kazi kubwa wanaoifanya katika kufuatilia maadili ya vijana wetu. Nchi hii haiwezi tu ikenda kama kichwa cha mwenda wazimu. Hii ni nchi yenye historia ya maadili yake, ya utamaduni wake, ya silka zake na ikhlaki zake. Ni lazima ziendelee kulindwa na kudumishwa. Hatuwezi hata siku moja tukavumilia mambo yanayofanyika kwa baadhi ya walimu wa madrasa na baadhi ya madrasa zinazopiga madufu na mambo mengine yote ambayo yanaenda kinyume na utaratibu.